Kwa wale ambao wanafungiwa Tanzania bara, Zanzibar njoni, sawa sawa, kwa sababu suala la habari si suala la muungano. Mtafanya shughuli zenu hapa vizuri kabisa kwa kujiamini. Lakini jingine, serikali nitakayoiongoza, kalisema ndugu zetu, ni lazima tuhakikishe kwamba tunafuata katiba na sheria za nchi yetu, sawa sawa. Hatakiuka sheria. Nyinyi mashahidi, serikali ya sasa imeingia madarakani kinyume na matakwa ya katiba, au sio? Kinyume kabisa. Lakini serikali yangu itafuata sheria juu ya msumeno, na mimi nataka katika kipindi cha miezi 6 tu baada ya kukaa kwenye kiti cha urais nitapeleka mswada kwenye Baraza la Wawakilishi ambao ni kutunga sheria ya kuweka mchakato mzima wa kuandika katiba mpya ya Zanzibar, sawa sawa, ambao katiba hiyo mtaiandika nyinyi wenyewe, mtaiandika nyinyi wenyewe, matakwa wenyewe. Kwa hivyo nataka miezi 6 mswada ule uende, mchakato uanze, na ikishatimia miaka 3 niko kwenye kiti, Zanzibar iwe na katiba mpya kabisa, sawa sawa, ambayo ni katiba ya wananchi, sawa sawa. Lakini kwa zaidi na nataka kulifanya katika nchi ni kuwaunganisha Wazanzibari. Sasa hivi Wazanzibari tumegawiwa Wazanzibari mafungu kwa mafungu kwa faida ya watu wachache. Kwa hivyo kazi yangu moja ni kuhakikisha na waunganisha Wazanzibari, na hiyo nitaifanya kwa kuhakikisha hakuna ubaguzi wa aina yoyote katika nchi yetu kabisa kabisa. Mimi sijali kama ni haki yako ya kinchi, mimi sijali hata kidogo kama wewe ni CCM, wewe ni ADC, wewe ni Chadema, wewe ni ACT Wazalendo. Maadamu ni haki ya kiwananchi, basi utaipata kama mwananchi au kama wanachama wa ACT Wazalendo. Sote tutakuwa sawa sawa kabisa katika nchi yetu kabisa. Na mimi nakusudia kutunga sheria hasa sheria kali ya mtu yoyote atakayefanya ubaguzi katika njia yoyote ile, huyo atakuwa ni mhalifu na atapelekwa mahakamani. Sawa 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 sawa, waheshimiwa, lazima tujenge jamii iliyo sawa sawa sawa. Nitajaribu sana kuhakikisha tunajenga moyo wa kusamehe na kusameheana, sawa sawa, kwamba iliyopita si ndwele, tugange nini yajayo. Tutapiga rushwa, tutapiga vita rushwa kwa nguvu zetu zote. Rais Maalim Seif anachukia rushwa, sawa sawa, na kwa hivyo serikali yake nzima lazima wachukie rushwa. Na mimi nikimgundua kama nina waziri au katibu mkuu au afisa yoyote yule amechukua rushwa, siku hiyo hiyo serikalini anasema bye bye na serikalini, sawa sawa kabisa, no tolerance. Nataka zero tolerance kwenye rushwa. Hawa wanasema wanapiga vita rushwa, lakini hawa wanashangaza, wana mpango na sikio, toba sikio, toba sikio, wana mpango ati wameleta pesa kuwanunua viongozi wa ACT Wazalendo waombe taarifa. Na taarifa wanataka ni ipi? Kujua mapema mawakala wetu, na kila wakala wako tayari kumnunua hata kwa shilingi milioni 1.
Kama ni mapambano, mtaongoza mwenyewe.
Kama ni mapambano na nini, mtaongoza mwenyewe, sawa sawa.
Sawa sawa.
Mimi nataka niwe wa mwanzo kufa, katika kutetea Zanzibar yangu, sawa sawa.
sawa sawa,
Kwa hivyo hilo kiongozi utanisamehe. Ndugu wananchi, niseme kwamba tumeanza safari yetu ya kuelekea Ikulu rasmi juzi baada ya Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar tuliteua kuwa mgombea wa urais wa Zanzibar. Na sasa gari tushaitia moto, sawa sawa, tushaipiga moto gari, injini sasa inawaka.